The odds for the moment.
Tukisalia katika CHAN ni kwamba mashabiki wa soka wa Tanzania sasa wanaitaka Kenya kucheza mechi ya kirafiki ili kumaliza malumbano ya kiutani. Mataifa haya mawili yote yaliondolewa nje ya michuano ya CHAN mwaka 2024 katika hatua ya robo fainali. Davis Mberia atisimulia zaidi akiwa Dar es Salaam.
Saa chache baada ya Madagascar kumfurusha Kenya dimbani CHAN hatua ya robo fainali, ilikuwa zamu ya majirani wao Tanzania, Morocco akiwatia adabu Taifa Stars kupitia bao lake Hamza Lamlioui dakika ya 64.
Mwenzako alipata nafasi akitumia, si mechi za magoli mawili au hata goli moja. So tumefanya makosa, wametengeneza, wamepata nafasi, wametumia. That's it. Ndo mpira, tunaangalia mbele sasa, hii imeisha.
Licha ya kuandika historia ya kufuzu robo fainali, mashabiki wa Tanzania walionekana kukerwa.
Sisi tumeumia kwa sababu tumeumia kutokana ni kwamba sisi ndio tumepanga maandalizi yao.
Kocha ndo alituangusha kusema kweli. Ile namba 6 tangu tunaanza mashindano, namba 6 kwetu sisi ilikuwa ina mchangamoto. Kwa nini asianze na Faisali akamweka Kagoma nje?
Hapa utani wa Kenya na Tanzania ukiendelea.
Maneno ameshazoea maneno ya Kenya, lakini kwa mpira ikiwezekana tuombe mechi ya urafiki ya kabla hii CHAN haijaisha, tuje tukinukishe hapa.
Tuwaambie ndugu zetu wa Kenya kwamba mpira hauhitaji maneno sana, kwa sababu hata ukija ukiangalia maana yake ligi yao na ligi yetu sisi, ligi yetu iko juu.
Na hatimaye kwa Mkapa palitoka mtu. Uwanja huu sasa utaandaa nusu fainali ya Madagascar na mshindi kati ya Sudan na Algeria Agosti 26. Davis Mberia, KTN Michezo, Dar es Salaam, Tanzania.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo sina budi la kukamilisha taarifa zetu za KTN leo wikendi Jumamosi ya leo. Naitwa Sama Mali, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Witi. Alamsiki.